Ubinti anaitwa Nkem. Mchongo ni kuokota makopo ili mradi mkono uende kinywani. Mdogo wake kaisha mikononi mwa huyu bidada asiyefunzwa na mamaye, mtaa utakusaidia. Kwa hiyo anachezea mkongonto. Mara Nkem akawakuta. Kwa nini unampiga mdogo wangu kakukosea nini? Hana adabu. Hamjamfunza adabu huyu mtoto. Ananijibu mimi vibaya. Kitoto nacho kinautoa mdomo kweli. Huwezi ukanipiga kama hivyo. Wewe unipige kama nani, unajiona nani? Wewe ndio umenizaa. Nipige sasa nikuoneshe. Ngoma ikawa ngumu, dada akaingilia kati, mdogo wake akawa amepona japo aliuchomoa mdomo pote ya pote. Dada akaondoka akasema nitakuja kukubamba tu siku moja ukiingia kwenye 18. Nibambe sasa hivi uone, nibambe nitakupiga mbao. Dada mtu akamvuta pembeni na akamwambia we ni mdogo sana, unauchomoa sana mdomo, haujui kuwa siku akikufumania kwenye 18 unaweza ukapasuka. Binti akasema mwenyewe nitampasua vile vile. Ni kawaida tu, hao ni watoto wa mtaa tunaishi nao, unajua maisha yakishakuchanganya huku wewe mwenyewe inabidi uchanganyikane nayo ili muende sawa. Bidada akamvuta mdogo wake wakarudi mpaka geto wanapoishi. Hapa ndipo wanapoishi hawa watoto. Wameshafiwa na wazazi wao, ila ni wao wenyewe wamebaki kupambana na maisha yao. Dada amebeba jukumu la mdogo wake, yeye ndo kama mzazi. Mtoto anamuuliza dada yake, na maana dada, haikuwahi kubakizwa hata picha jamani. Mimi naishi sina hata kumbukumbu yoyote ya kusema nikumbuke hata wazazi wangu walikuwa wanafananaje, mamangu alikuwa anafananaje, hamna kumbukumbu yoyote kweli dada. Dada anasema kila kitu kiliteketea na moto. Nikisema kila kitu ninamaanisha kila kitu. Hakuna kumbukumbu yoyote ambayo ilibaki ambayo leo nina uwezo watu wa kukuonesha. Binti anasema ina maana mimi nitaishi sikumbuki chochote. Dada anamwambia ukitulia baada ya muda utakumbuka tu. Ni kawaida, unaweza ukawa umepoteza kumbukumbu kwa sababu ya tukio lililotokea, lakini naamini baada ya muda ukitulia kumbukumbu zako zitarudi. Sasa upande wa pili, huku ni ushuani, tunaoneshwa familia nyingine tena, ukiacha ile familia ambayo tulikuwa tunaiona. Hapa kuna huyu baba ana mkewe pamoja na mtoto wake. Sasa huyu mtoto anaitwa Zina. Yule binti tulomuona kule anaitwa Kasi. Ni tofauti kati ya Zina na Kasi. Ni watoto wawili tofauti, japo ukiwaona unaona mbona kama wanafanana. Hawa ni watoto wawili tofauti, na hii movie ipo kwa wakati uliopo. Hakuna flashback, hakuna nini. Ni wakati uliopo, ila huku ni ushwani, huku ni maskini, wanaendelea kupambana na maisha yao. Zina akiwa na baba yake na mama yake walikuwa wanafurahia sana kwa sababu hawa wazazi wanampenda sana huyu mtoto na mtoto yuko happy na hii familia. Kwa akitoka shule ni kawaida kuwasimulia alichojifunza shule, wakati mwingine anawaandikia mashairi na kuanza kuwasomea. Kwa wazazi wanakuwa wanajivunia sana huyu mtoto. Ila tukirudishwa huku kwa Kasi, Kasi yeye anapambana na maisha na dada yake, na dada yake anamwambia sasa hivi ni lazima ajiandae aanze kwenda shule. Hakuna namna yoyote atakaa tu mtaani asisome. Kasi anasema mimi sitaki kusoma, nataka tu nikomae, elimu dunia itanisaidia tu mbele ya safari huko huko, mbona tayari naokota makopo na ninaweza kuishi, kwani nini ambacho kinashindikana? Mimi nataka nikomae hapa hapa. Dada akamwambia yani wewe akili yako ni ndogo, hapo ulipo umepoteza kumbukumbu, una vitu kibao vya nyuma uvikumbuke, alafu hautaki kwenda shule, wakati ukienda shule, shule itakusaidia walau huo unapata kumbukumbu ya vitu ambavyo umeanza kuvisahau. Binti akaambiwa hana option, atake asitake ajiandae, Jumatatu ataondoka shule. Sasa tukirudi huku kwenye familia ya kina Zina huku Ushuani, baba amepata safari ya dharura ya kikazi, inabidi aondoke Marekani. Mwanamke kulipokea hili na kuwa ngumu sana. Kila siku wewe sipati hata muda wa kukaa na mume wangu kidogo. Ukikaa tu kidogo unasafiri. Hakuna mtu mwingine kwenye kampuni anaweza kusafiri zaidi ni wewe tu. Baba anasema ndo majukumu yangu na hiyo ndo ajira yangu na mkataba wangu unaniruhusu kufanya hivyo, kwa hiyo sina wa kumwambia aende mwingine zaidi, mimi ndo napaswa kwenda. Hakuna namna. Mama alinungunika nungunika, lakini ni lazima umwache aende, maana akisema abaki hapo muangaliane, sasa mtafanya kitu gani? Kumekucha asubuhi, baba anamuaga binti yake Zina, yeye anaondoka kwenda Marekani. Kitoto nacho kilikuwa kinanuna nuna, unajua vitoto vya kishua hivi, afu kikiwa peke yake afu kinapendwa na wazazi. Kilijivutavuta, lakini mwisho wa siku kikamtakia kila la heri baba yake, na hiyo safari ambayo imeisha wadia, yani ni safari ya moto kabisa. Kasi leo ndo siku ya kwanza inabidi aondoke shule, japo hakuwa anataka kabisa kwenda shule.
Ila kwa kuwa dada amesisitiza na ni lazima uende, binti akajiandaa ni asubuhi na mapema, safari imewadia aondoke shule. Sasa upande wa pili tukirudi ushuani kwao Zina. Zina yuko chumbani, mama yake akiwa anafanya usafi, simu yake ikawa inaita. Mama alivyosogea kuichukua simu aipokee, mtoto akawa anatoka chumbani huku anakimbia. Kumbuka mama alikuwa anapiga deki pale, kwa hiyo uwezekano wa mtoto kuteleza upo mkubwa tu. Mama akamwambia mtoto shuka kwa uangalifu, lakini hakumzingatia. Kugeuka mtoto aliteleza na akawa amezigonga zile ngazi, ameangukia kisogo, alianguka vibaya. Mama kaiacha simu kakimbia kwenda kumshika mtoto. Amsha, amsha na wewe. Ikabidi ahangaike aufungue mlango ajaribu kumpeleka huyu mtoto hospitali. Amempeleka hospitali, hakufanikiwa kufika, alifika hatujui maana hatujaona. Amerudi naye nyumbani, huyu mtoto ameukata moto, yani tayari wajuzi, wa baridi kabisa. Mama hajui atamfanya nini huyu mtoto na yupo naye ndani ya nyumba. Sasa mama akiwa anatafuta nini afanye, amepagawa maana hana uzoefu na huyu mtoto alikuwa anampenda sana na alikuwa yuko peke yake. Anakaje na hii maiti ndani? Ikabidi kwanza atoke aende huko nje maana ana wenge. Sasa akiwa yuko njiani anashangaa kuna kitoto anakiona. Alivyokitizama hiki kitoto ni kama kitoto chake ambacho amekiacha nyumbani kikiwa kimekata moto. Akalipa kigali kwanza, akajaribu kukiita hiki kitoto, wewe mtoto njoo. Kitoto kilivyoona kinaitwa, kilivyosikia kuna watekaji wapo wanakuja na gari nyeusi, kitoto kikachimba. Kikajua hapa nikijichanganya hapa nitakuja nitekwe. Lakini mama akaona nimemuona mtu kama mtoto wangu, au ni Mungu anataka anilipe mtoto wangu aliyefariki, au ni nini kinachoendelea? Sasa ukichanganya mama hapa alipo ana wenge, akili yake haijatulia. Katoto kakarudi nyumbani kakaanza kuwaza, yule mwanamke anayetaka kunikamata ni nani? Kwa nini anikamate? Ananijua. Sasa nikimwambia dada kama kuna mtu ametaka kunikamata nitakosa uhuru wa kwenda shule mwenyewe, nitakuwa napelekwa. Atanibana, sitafanya vitu vyangu njiani. Sitamwambia, nitaikausha hii, yani nitaishi nayo. Dogo akaishi na ile siri. Dada yake amekuja anamuuliza stori za shule zilikuwaje. Dogo akamjibu kila kitu kilikuwa sawa, na dada akamwambia leo biashara zilienda vizuri sana, amepiga maokoto ya kutosha, sasa leo atapata chakula anachotamani kukila, maana siku zote hao wanakula ugali tu na maharage, maisha ni magumu. Sasa mama baada ya kuona kuna katoto amekaona kanafanana na katoto kake, alivyorudi nyumbani akapata ujasiri, akakusanya ile maiti ya mtoto wake, akaibeba, akachukua na chepe, anaenda kuifukia huko mbele ya safari, alafu atajua hii game ataichezeshaje. Sasa mama baada ya kufanya ile tukio lake la kwenda kumfukia mwanae, mama akaja ile mitalo kiona kile kitoto, akaja akatega aone kama kile kitoto leo pia kitapita njia hii. Muda si mrefu kile kitoto kinakuja, hakielewi kitu chochote. Mama amekaa ndani ya gari ili kitoto kisikimbie. Kimetembea, mama akakiangalia kile kitoto kwa umakini. Kila kikitizama anamuona Zina mtoto wake, hamuoni kama si mtoto wake kabisa. Mama akajaribu kukifuatilia hiki kitoto ajue kinaishi wapi, maana mbona kinafanana sana na mwanae. Akaja mpaka huyu mtoto anapoishi. Ilikuwa ni usiku, mtoto yuko ndani na dada yake wanazungumza. Sasa kwa kuwa mtoto ana maswali mengi ya kumuuliza dada yake, akaona huu muda utumie vizuri kumuuliza dada yake maswali mengi, hususan kuhusiana na wazazi wake ambao dada anamwambia kuwa walipoteza maisha. Mtoto akamuuliza tena dada yake, ina maana hapakuwa hata na picha dada, kiliungua kila kitu, hata picha moja unaweza kunionyesha nikamuona mamangu alikuwa anafananaje? Hamna. Dada anamwambia sina sababu yoyote ya kuficha kitu chochote mdogo wangu, najua wewe umepoteza kumbukumbu, lakini ile ajali ya moto ilipoteza kila kitu. Hakuna kitu nachoweza nikakuonesha ukasema baba alikuwa anafananaje au mama alikuwa anafananaje. Mtoto hakuamini hilo tukio la kuungua kwa kila kitu. Sasa huyu mtoto hapa alipo yuko zero brain, hakumbuki chochote, hajui chochote, anachokijua ni yeye na dada yake tu. Anapewa stori, wazazi wake walishafariki. Sasa mama aliendelea kukichunga hiki kitoto barabarani mpaka leo amekutana nacho. Ikabidi leo akisimamisha na akiambia, usinikimbie, mimi ni mama yako mwanangu. Kuna watu wamekuiba kutoka kwangu, wamekubadilisha hivyo, unaona jinsi walivyokufanya. Wewe ukiniona mimi unanikimbia, alafu wanakudanganya story kuhusiana na wazazi wako eti walikufa, ni uongo. Kumbuka mama jana alikuwa kwao, alisikia story ya wazazi wa huyu mtoto amekufa, kwa hiyo ikabidi aondoke na hiyo rinki. Sasa katoto nako kanaambiwa wazazi wake walikufa, hakuna ushahidi wa picha wala nini. Mama akaichukua simu yake, alafu akakaonesha katoto picha za mtoto wake Zina na huyu mama. Akakamwambia wewe si ndo huyu? Afu mimi ndo mama yako, hizi ni picha tukiwa pamoja. Sasa huyu mtoto naye hujua ana wenge, akimtizama yule anaoonyeshwa kwenye picha anajiona ni yeye, lakini ikabidi amkazie huyu mama, akamwambia bwana achana na mimi bwana, hebu niache mimi niondoke zangu. Alivyomfuata kitoto kikakimbia, kikaona huyu ananipa story sizielewi. Sasa katoto leo kalivyorudi nyumbani, kakatamani kajue kuhusiana na kile Alichokutana nacho. Yule mwanamke ni nani na zile picha ni za nani? Usiku usingizi hapati kabisa, dada amelala, mtoto amekaa na tafakari kinachoendelea kwenye maisha yake, maana hajamshirikisha dada yake bado. Dada anaamka, anamkuta dogo hajalala, ni usiku wa manane. Usiku huu hujalala nini? Mtoto anasema hapana, ninataka nijue. Hakuna picha yoyote ya mzazi wetu wala yani ilikuwaje kuwaje, mbona mimi sielewi hii story kama inanichanganya. Dada anasema usiku wa manane unaniuliza story ambayo nimekuwa nikikusimulia kila siku. Kwa nini usinielewe? Nimeshakwambia wazazi walikufa, waliungua na moto. Yani ile siku ilivyotokea ule moto, walipokuja kutaka kutuokoa sisi, walibahatika kutuokoa sisi, lakini wao waliungua ndani na kila kitu kiliungua. Alafu kwa nini unaniuliza haya maswali? Kuna nini kinachoendelea? Mtoto alivyoanza anaanza kubanwa kama kuna kitu kinaendelea, akasema hamna kitu chochote, kakalala. Hakakutaka kumwambia dada yake kitu chochote kabisa. Dada akabaki hajui chochote kinachoendelea. Mama ametengeneza ukaribu na ule mtoto, amemchukua leo, amemleta mpaka nyumbani kwake. Akamwambia mtoto, hapa ndo nyumbani kwenu. Najua akili zako ameshazichezea, kuna vitu unaweza usio unakumbuka, lakini hebu jaribu kukumbuka. Ngoja nikupeleke chumbani kwako, huenda utakumbuka. Kakapelekwa mpaka chumbani, kakaambiwa hiki ndo chumba chako. Hapa ndo ulipokuwa ukikaa, hapa ndo tunakaa, mimi ni mama yako. Hebu jaribu kukumbuka mwanangu, hapa ni kwenu. Kule ulipokuwa sio kwenu, ni watu wabaya tu walikuchukua, wamekuiba wakawa wamekupeleka kule. Kwa muda tulikuwa tukikutafuta. Sasa dada anashangaa, ni jioni, mdogo wake hajarudi kutoka shule. Sasa huyu mtoto yuko wapi? Au amempa adhabu? Adhabu gani utampa mtoto mdogo kama yule mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani? Mtoto amebadilishwa nguo, anapewa ice cream, anaambiwa mwanangu, hii ice cream ndo vitu pendwa ulivyokuwa unapenda kula, kwa hiyo hiki ni kitu pendwa sana ambacho wewe unapenda sana kukitumia. Mtoto alivyotumia muda si mrefu, mdomo ukaanza kuwasha. Alipiga kelele kweli, mama ikabidi aje kutafuta namna ya kumsaidia, maana huyu sio yule. Kwa kuna vitu vingine akitumia vinaweza vikamletea allergy. Sasa dada huku kichwa kimewaka moto, maana ni usiku, dogo hajapatikana na shule inasadikika ametoka nyumbani hajarudi, anaenda kumtafuta wapi hajui, ye mwenyewe ni mdogo. Mtoto yuko ushuani huku, mama anamtengeneza kisaikolojia na kumwambia hapa ni nyumbani kwenu, alafu jina lako wewe sio Kasi, wewe unaitwa Zina. Watu wabaya waliokuchukua walikubadilisha jina wakakuita Kasi, lakini wewe unaitwa Zina. Kwa sahau kila kitu, sahau kuhusu kule ulipokuwa, hebu kumbuka kuhusu hapa, maana hapa ndiyo kwenu. Mtoto anajaribu kumsikiliza mama tu. Muda si mrefu baba aliondoka safari, amesharudi nyumbani. Anafungua mlango, mama anataka kumpokea mumewe, mtoto yupo haelewi kitu chochote, maana hata huyu baba hamjui. Mama ndo anamwambia mtoto, babako huyo, mpokee babako. Mtoto akaenda kumpokea huyu mzee, lakini huyu mtoto hajawahi kumuona huyu mzee, ndo mara ya kwanza anamuona. Baba alikuwa ametengeneza chemistry kubwa sana na mwanae. Namna huyu mtoto alivyompokea ikamfanya baba ahisi kuna shida. Mbona mtoto ni mwepesi, alafu ana changamoto gani? Anaumwa? Mbona amenipokea hivi? Hamna mume wangu, unajua. Hey, mtoto twende huko jikoni, twende tukampikie baba yako. Akamtoa huyu mtoto hapa akiamini mtoto anaweza akaongea boko hapa, mambo yakaja akawa mengi. Mwanaume akafikiria akaona kuna kitu hakiko sawa, ila kwa kumtizama yule mtoto hauwezi ukanotice kuwa sio mtoto wake. Yeye akajua ni mwanae. Dogo yupo kitandani, baba akamfuata. Ulikuwa ni utamaduni wake, akimletea zawadi anamfuata chumbani, anampa zawadi yake. Mapokeo ya huyu mtoto bado yakaacha maswali kwa baba. Dogo kaichukua zawadi, kapiga asante, kaiweka pembeni, kalala. Baba akaona sio mwanangu ambaye mimi nilimzoea, ana shida gani? Akaenda kuweka discussion na mama mtu, hivi kuna shida gani? Sijazoea kabisa mtoto wangu vile. Nampa kitu anasema asante, analala. Yaani kwa nini anakuwa vile? Mama akasema ni ukuaji tu. Mtoto anabadilika kutokana na ukuaji, na pia ulikuwa haupo, huwezi kujua mtoto ana changamoto gani za kawaida tu za ukuaji. Kwa hiyo atakuwa sawa tu, mimi sidhani kama ni tatizo, ni mtoto anakuwa. Si ni vitu tu vya kitoto tu vinabadilika kwa sababu umri unaenda. Baba ikabidi awe mpole, lakini kila akitafakari anaona kuna kitu hakiko sawa. Sasa huko nyumbani kwa Nkem anahangaika, ameshapiga simu, ameshaenda polisi, kila sehemu, kauhangaikia mchongo wa mdogo wake, ni ngumu kumpata dogo mpaka leo na hajui dogo yuko sehemu gani. Baba anaendelea kufanya ukaribu na mtoto wake, na mtoto kadri anavyozidi kukaa na huyo mzee anaanza kumzoea. So hata akitoka kazini dogo anamkumbatia. Leo kamkuta dogo anaangalia movie ya kivita. Baba akamwambia, mbona unaangalia movie za kivita hizi vipi? Imekuwaje kuhusu katuni? Dogo akasema mimi sipendagi katuni. Baba akamwambia, upendi katuni vipi wakati wewe vitu vyako ni makatuni? Sasa ukatoka mtaani huko anaangalia movie za DJ Maki, wewe umwambia anaangalia katuni wapi? Baba akaona baridi, kama upendi katuni sio kesi, nimekuletea ice cream.
Dogo akaichukua ile ice cream akaiangalia akamwambia, hizi ice cream mimi huwa silagi, hizi ni kila zinaniwasha mdomo. Baba akamwambia, ukila zinakuwasha mdomo? Yaani hiki ndo kitu pendwa unachokipenda wewe maisha yako yote toka ukiwa mtoto mpaka leo hii unaniambia zinakuwasha mdomo. Mama muulize anajua. Mama akaulizwa vipi tena? Mbona mtoto anasema ice cream zinamwasha mdomo? Ah, unajua samahani mume wangu, makosa ni ya kwangu mimi sikukwambia. Unajua hapa katikati huyu mtoto sijui kama amepatwa na allergy, kwa akitumia hizi vanilla ice cream zinakuwa zinamsumbua sana, ndio maana usimletee kwa sasa hivi. Lakini mzee, hizi stories zinaingia zinatoka, changamoto. Anaona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Mtoto akimtizama ni yeye, lakini nini kinachoendelea hapa? Baridi. Mama akapata muda akakaa na Kasi, akamwambia babako alikuwa anakuuliza nini na umemwambia kitu gani? Dogo akasema no, tuliongea tu stories za ice cream hizo. Akamwambia usije ukaongea kitu chochote, alafu sikia. Mtoto akamwambia mama, lakini we huyu unasema ni babangu. Babangu kwa nini asijue kama mimi na allergy ya ice cream ananiletea ice cream? Akamwambia atakuwa tu alisahau. No, haonekani kama amesahau. Huyu anaonekana kabisa hajui kama mimi na allergy ya hichi kitu. Mama akamwambia we kausha, fanya anachokuambia mimi. Sasa mtoto naye ameshatengenezwa kisaikolojia, anahisi ni yeye kuwa yeye sasa sio Kasi ni Zina. Lakini kuna muda akikumbuka anahisi mbona mimi ni Kasi sio Zina. Baba na mama kuna kamzozo huko chumbani, kuna vitu haviko sawa kwa mtoto, baba havielewi. Sasa akileta kamzozo mama anakuwa ni mkali, kwa sababu mama anajitahidi kuficha siri aliyoibeba. Mtoto anawasikiliza mlangoni kwao, mtoto naye akaanza kutafakari. Hawa wanavyobishana wanasema wiki mbili zilizopita Zina alikuwa hapa. Wiki mbili zilizopita nilikuwa mtaani na dada tunaokota makopo. Zina ni nani? Mimi ni nani? Mimi sio Zina. Uende kawa kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Zina, mimi ni Kasi. Hapa mimi sio kwetu na hawa sio wazazi wangu. Ni mawazo ya dogo anachokitafakari. Kumekucha leo asubuhi, dogo anataka kusepa arudi mtaani, hapa sio kwao. Mama akamdaka, akamwambia hivi kitoto unahisi utaondoka wapi? Sasa sikiliza, ngoja nikwambie ukweli. Wewe sio Zina, wewe ni Kasi. Zina ni mtoto wangu ambaye alikufa, nilimzika kwa mikono yangu. Wewe ni Kasi, ila wewe ni replacement ya mtoto wangu, kwa sababu unafanana na mwanangu. Mungu amenipa baada ya yule kuondoka, Mungu amenipa wewe. Kwa hiyo hakuna namna yoyote utaruka kutoka kwenye huu mtego. Sasa labda nikwambie kitu kingine. Unamwona yule dada yako uliyomwacha kule Uswazi anaokota machupa, yule ataingia kwenye matatizo kama utaleta mapepe humu ndani. Kwa kama unataka nisimdhuru dada yako, ni vyema ukanisikiliza mimi na ukakapa na ukafyata mdomo wako, mume wangu asije kujua kitu chochote. Ukitulize, ukileta mapepe na muua yule dada yako. Dogo alivotishwa akaona ni bora awe mpole, kwa sababu akileta mapepe dada yake wa pekee anayemtegemea kwenye maisha yake huenda akaukata, maana huyu mama anaonekana kama kina roho mbaya. Sasa leo kumekucha asubuhi, dogo akaona unyonge mwisho chalinze bwana, mimi kama vipi nalimwaga. Akamuita baba, baba, mimi na kitu nataka nikwambie, ni kitu muhimu sana. Mama akaisikia kwa akamwambia, wewe hebu njoo, wewe Zina, njoo njoo, kuna mtu anataka aongee na wewe kwenye simu, njoo, rafiki yako anataka aongee na wewe, ni video call sasa hivi. Baba akamwambia, lakini mtoto kuna kitu anataka aniambie, ni muhimu sana. Hapana, mwache aje mara moja, kuna video call yake huko, inabidi aje azungumze na huyu. Oh, unaona simu iko hewani, hebu njoo huku uongee na huyu shoga yako. Wewe hebu njoo huku uongee na huyu shoga yako. Kitoto kikashindwa kumwambia baba nini kilitaka kusema, kikaenda mpaka chumbani. Mama akaenda kukikata biti na akakisikilizisha sauti ya dada yake, amerekodiwa huku analia. Akaambiwa, unamsikia dada yako anavolia huko, nilikuwa nimeshamtia kwenye mikono yangu. Kwa unataka nimuue? Sasa kama unataka nisimuue, hicho kimdomo hicho kitamponza. Kwa ni bora ukae kimya, fanya kila ninachokwambia na mume wangu asije akajua kitu chochote, kitulize. Dogo ikabidi awe mpole. Sasa leo wanatoka out, wakapita sehemu, dada akamuona mdogo wake, dogo akanyosha mkono anamuita dada yake, Nkem, Nkem. Nkem akamuona, mbona ni mdogo wangu? Akaanza kumkimbilia, gari inaondoka. Sasa Nkem anaona kabisa mdogo wangu yule pale ametekwa, yupo kwenye gari, na dogo anamuona dada yake anamuita. Mama huku ndani alianza kuwasha moto, alifoka kweli, akamfokea baba. Baba ikabidi apandishe hiki kioo ili mtoto asiendelee kumuita yule dada yake. Mzozo ulikuwa ni mkubwa kinoma. Mwanamke anakuwa mkali, anamwambia mwanaume, kwani ni mara ngapi watu wa hapa mjini kumfananisha watu? Si ni kawaida tu, yule ni kichaa tu amechanganyikiwa. Kwa mtu akimfananisha mtu, nataka mimi nikupe majibu, najua kitu gani? Namjua huyo mtu. Alikuwa mkali, baba ikabidi awe mpole, mambo yasiwe mengi, maisha mengine yaendelee. Lakini mzee kila akikaa inakuja inatoka changamoto, akaona hapana, sio kweli. Leo mzee akaja kwenye restaurant moja hivi ambayo jana walikuja hapa na kuna mtu mmoja alimwambia mzee kuwa amtafute. Mzee alivyokuja akapewa address, alipewa address ya huyo mtu.
Ilikuwa ni namba ya simu pamoja na ni wapi huyo mtu anapatikana. Akimpata huyo mtu kuna kitu mzee anatakiwa akijue ambacho labda yeye hakifahamu. Mzee akampigia simu huyo mtu, akaenda kukutana naye, ni mwanamama. Mwanamama akasema, nilikuona wewe na mkeo na mtoto wako. Kiukweli niliogopa na nilishtuka kukuona na yule mtoto, kwa sababu mwanao wewe alishafariki na hata hati ya kifo ya mwanao mimi ndo niliyeisaini hospitali. Nashangaa tena kuona wewe na yule mtoto. Mwamba akasema, unaongea kitu gani? Mwanangu amekufa, amekufaje? Akamwambia mwanao alishafariki. Mkeo alikuja na mwanao, tulimpeleka hospitali, mtoto alimefika hospitali, mtoto alikuwa ameshafariki. Baba hakutaka kuielewa hii story. Wakatoa mpaka hati ya kifo, mzee akapewa ile hati ya kifo, akaisoma, ni jina la mwanae, mtoto alishafariki na hospitali imethibitisha. Lakini mzee kukubaliana na hiki kitu ikawa ni ngumu zaidi. Alichokifanya, alibeba ile hati ya kifo, mzee akatembea nao kwenda huko nyumbani, huku akihisi anachokihisi huenda kikawa na ukweli, ushahidi ni mdogo, aendelee kufuatilia, huenda kuna kitu akakijua kinamzunguka yeye hakifahamu. Usiku wa manane amelala na mkewe, ikabidi amtoroke, alafu aende akapate mazungumzo na yule mtoto, huenda kuna kitu yule mtoto anaweza akafunguka. Anafika huku chumbani kwa huyu mtoto, mtoto halali, ana mawazo chungu mzima. Akamwambia yule mtoto, niambie kitu chochote ambacho unahisi unatamani kuniambia. Naamini kuna kitu unataka kuniambia, lakini huenda uhuru unakuwa mdogo. Nataka nikuhakikishie usalama wako, hata kama ukiniambia hakuna tatizo litakalotokea. Niambie mwanangu, kuna nini kinachoendelea? Mtoto akamwambia, nihakikishie kuwa dadangu hatakuwa kwenye matatizo. Mwamba alivyosikia story ya dada yangu hana mtoto mwingine, huyu mtoto dada akampata wapi? Akajua kuna kitu hakiko sawa. Dogo akafunguka akamwambia, mimi natokea mtaani, mimi sio mwanao, nimechukuliwa kutoka mtaani na yule binti aliokuwa ananiita siku ile kwenye gari, yule ni dada yangu mimi mkubwa, mimi ni mdogo wake. Kwa hiyo mimi hapa sio mtoto wako, ongea na mkeo vizuri. Mwamba ikabidi arudi kwenda kuongea na mkewe, amwambie ni nini kinachoendelea. Mwanamke akawa mkali, mwanaume akawa mkali zaidi, na akamwambia kale katoto sio katoto kangu. Mwanangu yuko wapi? Nataka kujua kuhusu mtoto wangu. Mama alivyobanwa na akaonyeshwa hati ya kifo, ikabidi awe mpole na afunguke. Ukweli ni kwamba mtoto wako aliukata, alikufa na nikamzika. Ulimzika wapi? Mama anasema kiukweli nilimzika kinyume na utaratibu. Mimi nilikula shimo nikafikia kama nimezika mzoga. Baba ilimuuma kinoma noma kusikia mwanae alivyozikwa. Alikufa vipi? Hali ilikuwa ni ngumu kinoma mzee kuikubali. Ikabidi mzee amfungie huyu mwanamke humu ndani. Mwanamke anasema huyo mtoto uko chumbani ndo wa kwangu. Mungu alinilipa huyo. Yaani mwanamke kama amedata hivi kama kapagawa. Baba akambeba yule mtoto na akamwambia nipeleke kwenu. Mtoto kweli akamleta mpaka maisha mabovu kule alipokuwa anaishi na dada yake. Dada alivyomuona mdogo wake alifurahi kinoma noma. Akamshukuru sana huyu mzee, amemtunza mdogo wake kwa siku zote alizokuwa akimtafuta na amemrudisha akiwa na afya tele, nywele nzuri, hakumnyanyapaa mdogo wake. Dogo alishukuru sana kwa zile fadhila ambazo huyu mzee alizifanya kwake. Na mzee akamwambia anaombi, alikuwa anatamani amuombe. Anamuomba yeye pamoja na mdogo wake waje nyumbani kwake, aishi nao kama watoto wake, awape maisha bora tofauti na hapa ubanda wanapoishi. Dogo akasema anahitaji muda atafakari, hakuna tatizo, madam ni mtu mwema aliweza kuishi na mdogo wake hivyo, bila shaka anaweza akawafaa kwenye maisha, na huu kawa mwisho wa huu mzigo. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. So kama ndo mara ya kwanza unapita, haujachelewa zaidi, bonyeza alama ya kusubscribe, kulike, comment pia ukishare na kwa ni unyama zaidi. Ila kwa nyie ambao hamjapita kule Movie Time, ukipita na kwa ni unyama zaidi. So ukipita na kule ni vyema ukasubscribe kwa sababu ile ni channel yetu ndo tunaikuza. So nikitia mawe huku nadondosha na kule. Bye bye.